Kwa makubaliano yetu.
Kuna wakati ushawahi kufeli, mama akasema sasa kwaya hapa mwanangu naona inataka kushinda. Yaani ulimletea matokeo hata kama sio kufeli sana, lakini ukamletea matokeo ambayo yeye akasema mwanangu, au ni kwa sababu ya kwaya.
Mpaka sasa. Hapana.
Akataka kukata tamaa. Na wewe ulikuwa unajitahidi upambane pande zote ili mambo yaende vizuri.
Nilijitahidi sana kupambana. Lakini nakumbuka nilipokuwa form 6.
Mm.
Kuna matokeo mabaya niliyapata. Alikuwa very disappointed.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu form 6 nimeshakuwa mtu mzima, kwa hiyo nilikuwa namwambia mama usijali, nitapambana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naweza hata kumtuliza, namwambia hapa ilikuwa bahati mbaya, namuelezea, namwambia usijali, next time nitajikaza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa ananielewa.
Kwa mama itakuwa ni ngumu kujua, lakini kwako unahisi ulifeli kwa sababu ya mambo ya kwaya au tu kuna namna tu mazingira tu?
Hapana.
Mm.
Mazingira na mambo mengine, lakini kwaya hapana.
Mm. Mm.
Kwaya imenisaidia sana. Mimi napenda sana kuimba kwaya.
Mm.
Inatoka moyoni. Kwa katika yani kiimani, mimi imani yangu kama Mkristo, kwaya ni sehemu kubwa sana.
Mm. Mm.
Inanisaidia kusali, yani kwa sababu kuimba kunanisaidia kusali, kunanisaidia kubaki kwenye lane, kwa mtoto wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwaya jamani, siwezi kusema kwamba ilisababisha yote, hapana.
Mm.
Lakini watu wengi huwa wanaamini hivyo.
Mm.
Kwa sababu hata kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba ukiacha kwaya unaweza ukafaulu zaidi ya hapo.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo akasema kwaya inawezekana inakupoteza wewe mtoto wewe.
Yeah,
Hiyo ilikuwa inakukatisha tamaa kiasi gani au inakupa moyo kiasi gani?
kwa sikati tamaa. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja mpaka sasa nilikuwa naamini kwamba okay, sasa siwezi kusema, lakini hicho kipindi mama yangu hawezi kunidanganya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mama akisema unaweza kwenda kuimba, hata mtu mwingine asemeje, mimi siwezi kumuelewa.
Mm. Huwezi kumuelewa.
Yaani mama ni mkali, haniruhusu kufanya kitu chochote cha ajabu, lakini akisema nenda, yani mimi najua atakacho ni sawa.
Eh. Mm. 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 Maana hicho kitu ni salama.
Kwa hiyo yani mama alipokuwa ananiruhusu, mimi nilikuwa yani sioni kama nafanya kitu kibaya kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kuconcentrate kwa watu wengine. Alafu kwanza mimi na mama tulikuwa marafiki zaidi. Yaani mamangu tulikuwa very close.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine nilikuwa namwambia, mama mbona anasema naweza nikafeli, ananiambia wewe kwani una waste muda wako wa kusoma kwenye kuimba?
Mm. Mm. Kwenye kwaya. Mm.
Umeshindwa kupangilia muda wako vizuri na nini. Kwa hiyo akiniuliza maswali kama hayo, naona nimekaa sawa, nasema endelea kuimba.
Mm. Hongera sana. Na mambo yakaenda shwari mpaka wakati huu sasa ambapo unaendelea kufanya vizuri.
Asante.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.